Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai kwa uko poa popote pale ambapo unapotazamia. Na leo kwenye exclusive interview nipo na NYAG D Boss, moja kati ya wasanii wa Tigers Music. Ebane, moto mambo ni fire. Na wameenda kuiachia goma lao ambalo limeenda kwa jina la Obe. Nimeona si vyema nikanitafuta siku kama na leo ili tuongelee mapokezi ya Obe huko nchini YouTube. Maana jana bana palikuwa ni pachangamfu huko nchini YouTube, maana Bobo naye alienda kuachia kazi yake hiyo hiyo jana. Mambo vipi kaka?
Safi.
Na vipi kuhusiana na familia nyumbani?
Familia iko poa, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Jambo lolote ile kabla tujaanza exclusive interview, jambo lolote ile kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV na watazamaji wa NYAG D Boss.
Mimi niwaambie nawapenda sana na wazidi kutusupport cause wenyewe bila sisi si chochote.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwanza kabisa tuongelee mapokezi ya Obe.
Mapokezi ni makubwa sana.
Ndio.
Afu tuseme tu ni makubwa zaidi sana na nashukuru kwa kuwa wametusupport na kutufikisha maeneo kama yale.
Ndio.
Kwa hiyo naomba wazidi kutupambania ili tufike sehemu sahihi na zaidi ya pale tulipo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwanza kabisa ningetamani kujua ni lipi ambalo mliona kuwa ni sahihi na mkakaa chini mkashirikiana mkaongea kuhusiana na kurudi kwenu nyinyi Tigers Music.
Tuseme kwamba ni upendo afu umoja na amani kati yetu.
Ndio.
Cause hakuna sehemu ambayo mnaweza mkajenga tena palipo vurugu.
Kweli.
Kwa hiyo ni kwamba ni amani na furaha cause tulikuwa hatujakorofishana wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa vizuri sana, sema tu ni itikadi fulani ambazo zilitokea kule ambapo tulikuwa zamani.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tukawa tumevurugana kule.
Okay.
Ila kwa sasa hivi tumekaa, tukakaa chini cause kati yetu hakukuwa vurugu yoyote ile.
Ndio.
Ikabidi tuyajenge tena kama Tigers Music.
Okay.
Yeah.
Kurudi kwa Tigers Music kuna ni vile wasanii wenyewe ndio mliojisikia kuwa tukae chini tulijenge ili hapa, au ni mtu ndo aliyejitokeza tu na akasema kuwa hapana, mnatakiwa muishi hivi ili mkirudishe kile ambacho mlichokuwa mnakipambania?
Ni sisi wasanii, sisi kwa sisi cause tulikaa chini tukaangalia ni kitu sahihi sana, sema tu ni vile kwamba tulifanya kitu ila tulikuwa tuna matumaini ya kupata support yoyote.
Okay.
Yeah, ila tulikaa chini wasanii si wenyewe tukawa tumejadili hiyo swala.
Okay.
Yeah.
Ninyi wasanii wenyewe ndio mliokaa chini mkaona kuwa mjadili, mkaona kuwa mrudi mfanye kazi ya game hapa nyumbani kwetu eti.
Yeah, hapo yeah.
Okay. Mimi nikahisi kuwa kuna mkono wa mtu yoyote yule ambaye aliyekuja akasema kuwa wadogo zangu natakiwa mrudi kwenye game ya muziki hapo nyumbani kwetu, maana naona kama vile muziki umelala sana. Na kwa kurudisha muziki natakiwa Tigers Music ipambanie muziki hapa nyumbani kwetu. Hiyo ina usahihi au?
Hamna, ni sisi wasanii, sisi kwa sisi ndio tuliokaa chini tukapambana na kurudisha kundi yetu kwa maana, yeah, maana ni kundi kubwa afu ni inafanya vizuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuliona kwamba ni sahihi sana kurudi, maana watu walimisi na wanahitaji kuona kazi zaidi ya Tiger.
Okay. Ikiwa kuwa nyinyi wasanii wenyewe ndio mliochukua maamuzi hayo, ina maana nyuma yenu hakuna mtu ambaye anawasupport.
Kwa sasa hivi wapo ni watu watatu ambao wanatusupport.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona tuko hapa mpaka sasa hivi. Kwa sababu wangekuwa ni sisi kwa sisi, kama tusingepost audio, kama tusingepost video.
Ndio.
Yeah, labda tungeishia kwa audio hapo fresh unyama.
Okay.
Yeah.
Yeah. Hapo nyuma kundi la Tigers Music ilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa limesimamiwa na CEO Nyagoman. Baada ya Tigers Music kufa na kurudi tena, ni lipi ambalo Nyagoman, yani neno la kwanza Nyagoman ambalo lilo comment kuhusiana na kurudi kwenu?
Anafikiri nilivyomtumia picha ile mara ya kwanza, kauli yake ambayo aliongea, karibuni tena kwenye game wadogo zangu.
Ndio.
Yeah, yeah.
Ndio. Hilo. Ulijisikiaje moyoni baada ya kulisikia hilo kutoka kwa Nyagoman?
Mimi ni mtu ambaye napendaga amani sana.
Okay.
Kwa hiyo kama alicomment vile mimi niliona ni fresh afu ni kitu cha maana sana, kwa sababu wasanii kusapotiana sisi kwa sisi ni jambo la heri sana.
Ndio.
Yeah.
Na zile ambazo mlizokuwa mnaongea kuwa Nyagomeni ni chanzo cha wasanii wa Tigers Music na Grand Music kuvurugana, kilikuwa kina usahihi ndani yake au?
Inawezekana usahihi upo na kwa upande mwingine usahihi ukawa upo haupo. Kwa hiyo tupo katikati. Unaweza ukasema kwamba ni yeye, kumbe kuna mwingine ambao walifanya wasanii au kuna mwingine ambao alitokea katikati yetu. Kwa sababu mimi Tigers Music nilishuhudia wasanii wawili kutoka mimi nipo pale.
Ndio.
Kuna Biaxido na Rich Kel ndo alifukuzwa mbele ya macho yangu mimi.
Ndio.
Yeah, Nyago ndo aliwafukuza kwa wakawa wametoka.
Okay.
Baadaye hapo mimi pia nikasafiri zangu, kwa nilivyoendaga huko ya nyuma sikujua, nilikujaga tu kukuta huko Tigers Music imeharibika, nani Grand Music pia hivyo hivyo kwa sijui ya nyuma, ila ya kwanza pale naelewa sana.
Ndio.
Yeah.
Okay. Ni baada ya masaa 14 Obe ina zaidi ya wafuatiliaji 2000 huko nchini YouTube. Una lipi la kuambia wafuatiliaji ambao wanaozidi kuwaonesha upendo?
Mimi niwaambie tu asante sana na wasichoke kutusupport.
Ndio.
Cause kwa pale tulipofika mpaka sasa hivi, ni jambo la kumshukuru Mungu na wenyewe pia.
Okay.
Kwa watupambanie tu tuzidi kupanda na kufika zaidi ya pale tulipo sasa hivi.
Ndio.
Yep.
Tungetamani kuzijua changamoto ambazo mlizopitia ili kuikamilisha ngoma ya Obe.
Changamoto ilikuwepo kwenye audio. Audio studio kwamba tulimixiwa nyimbo ila kuna sehemu za rapa wetu na Nikinko.
Ndio.
Ukisikia audio ambayo tuliposti ni kuna itikadi fulani ambazo zilitokea sehemu yake. Kwa hiyo tulivyorudi tukaja kukaa chini tukaposti girafu kwenye video.
Ndio.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo ilitokea hiyo.
Okay. Kwenye post zile za Tigers Music kurudi nimeona Shani yupo pale, ila kwenye wimbo wa Obe sijamuona Shani. Unahisi ni kwa nini?
Ni kwa sababu hakujua kazi ya kufanya na Shani.
Ndio.
Ila ikiwezekana Shani pia atafanya.
Okay.
Yeah.
Ila kwa kurudi kwa Tigers Music Shani naye yumo.
Inawezekana. Yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Siwezi nikawekea nani 100% kwa sababu yule pale ni mke wa mtu.
Sawa.
Kwa hiyo labda sisi tunaweza tukasema kwamba Shani hii nyimbo hapa inakufanana au tufanye sisi wote. Mume wake akawa amekataa.
Okay.
Kwa hiyo sisi sio kumuendesha, mume wake ndo anamuendesha.
Kweli.
Yeah.
Okay. Okay. Sawa. Na tungetamani kujua kuhusiana na muziki hapa nyumbani kwetu, uchangamfu wa muziki hapa nyumbani kwetu, maana jana Bobo naye alienda kuachia goma lake huko nchini YouTube. Wewe kwa mtazamo wako wewe, au kuhisi kuwa hao majamaa walifanya hivi ili yani kama vigisu fulani hivi?
Mimi lazima nihisi hivyo na nilihisi hicho kitu. Sema tu ni vile mimi nafanyaga kitu kwa matumaini.
Ndio.
Yaani mimi nikifanyaga kitu changu naaminiki pale ambapo nitafikia na pale ambapo nitaishia mimi ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba kama aliposti kwa kuja kunifelisha mimi ni jambo lake, yeye mwenyewe ndo anajua hivyo.
Okay.
Ila kwa mimi nafanyaga vitu kwa matumaini ya Mungu na nikiamini kwamba hichi ambacho nimekifanya lazima kitanifikisha sehemu.
Kweli.
Japokuwa views itakuwa ndogo au mambo yatakuwa yako hivi hivi, lakini lazima tu itanifikisha sehemu.
Okay.
Yeah.
Tukija kuangalia ngoma ya Bobo na Obe, ni ngoma ambazo zina utofauti mkubwa sana kwenye swala la views huko nchini YouTube, maana Obe sasa hivi na wafuatiliaji zaidi ya 2000 na ngoma ya Bobo GM ina wafuatiliaji zaidi kama 1900 hivi kama sijakosea kwenye YouTube. Kwa una lipi la kumwambia Bobo GM msanii kama msanii mwenzio?
Mimi nimwambie tu apambane na sitaki ile maisha ya kuendeshwa sana. Maana mimi najua mpaka hiyo nyimbo ipostiwe ameendeshwa. Kwa hiyo afanye ya ameendeshwa.
Ameendesha.
Kwa hiyo afanye kitu kama mwanaume. Na mimi cha kumwambia tu ni kwamba ndo wanaume ule.
Ndio.
Kama aliamua kuposti vile ambapo Tigers Music inayofanya kazi ni wanaume pia.
Okay.
Ila kama alifanya kwa malengo ya kujua kwamba akifanya vile Tigers Music itofika maeneo, amekosea sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Tuiongelee kauli ya kuendeshwa, unataka kumaanisha kitu gani?
Ameendeshwa bro.
Ndio.
Yeah, cause Bobo hawezi akajiendesha vile vile. Mimi najua kwa akili ya Bobo.
Ndio.
Kwanza Bobo ni mtu ambaye nimuelewa sana, afu anajuaga kwenda na wakati.
Ndio.
Kwa kama ile nyimbo imepostiwa vile, mimi najua tu kuna mtu amemuendesha pale.
Ameendesha.
Yeah.
Huyo mtu ambaye unayemkisia kuwa ndo aliyemuendesha, tunataka tumfahamu hapa kwenye kamera za Alobo Vibes TV.
Au kwenye kumuongelea, nafikiri tu mimi mwenyewe nikisema hizi kauli nafikiri wewe mwenyewe utaelewa.
Kweli.
Maana Bobo asimamiwi na mtu mwingine wewe tofauti na
Mimi naweza nikaelewa, lakini mtazamaji ambaye anatufuatilia akashindwa kuelewa.
ni blaza yetu Nyago.
Nyago.
Nafikiri ndo atakuwa anamuendesha vile. Mimi najua tu. Lazima atakuwa anamuendesha vile. Kwa nini bro?
Ndio.
Unajua kuna watu wanapendaga kutumia ukubwa wao sehemu ambao ukubwa yani hauwezi kufanya chochote. Najua kwamba yeye ni mkubwa, anajua anafanya chochote kile kinaenda sawa, ila kuna wakati pia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sio anafanya kitu kila kitu tu kwamba kutumia ukubwa wake. Kama alikuwa anatafuta viewers ni poa, ni unyama sana.
Okay.
Ila kwa pale Bobo, mimi Tigers Music nimeposti nyimbo afu Bobo aje kuposti nyimbo kwamba atakuja kunifanya mimi kunipindua au kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki, ni uongo sana.
Ni uongo sana.
Yeah.
Hiyo hapo haitabiriki kabisa.
Haitabiriki na haitotokeaga hata siku moja.
Kweli.
Labda aende akaboost views.
Okay.
Yeah.
Kwa kumkisia Nyagoman jambo lolote ile la kumwambia.
Mimi nimwambie tu aache mambo kama na yale. Huu ni muziki, asio anafanya kitu kwa sababu ya mtu.
Okay.
Yaani awe anafanya kama msanii, mimi nafanya kwa sababu mimi ni msanii.
Ndio.
Ila sio anafanya mambo kwa sababu ya mtu.
Okay.
Yeah.
Wewe unahisi kuwa ni picha gani ambayo Nyagoman anataka kuionyesha kwenye jamii ya wafuatiliaji wa muziki hapa nyumbani kwenu kwa nyinyi kuachia goma na kumwambia nani Bobo naye aachie goma?
Mimi kama ninavyoelewa, kwanza yule pale jamaa sema tu napendaga ni mtu ambaye akimshikaga mtu mkono anapendaga kumpambania sana.
Ndio.
Ila kwenye kumpambania kuna mahali ambapo anatakaga mtu wake asifike.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi nikamuongelea vibaya au siwezi nikamuongelea sana.
Ndio.
Kwa sababu najua ni mtu ambaye alipambana, ni mtu ambaye alinitoa mbali, so mpaka hapa nilipo sasa hivi. Jambo la kushukuru.
Ndio.
Sema tu vile siwezi nikamuongelea mabaya sana, ila na mabaya yake pia.
Okay.
Kwa mle, yani kwa vile ambavyo tuliishi tukawa tumeonana si wote, ni kwamba mimi naweza nikamwambia tu kwamba ajikaribishe. Kwa sababu kuishi na watu, kuna watu wengine kwamba wanahitaji yani kuishi na watu vizuri na amani, upendo, furaha.
Kweli.
Yeah, sasa unakuta unaishi na watu ambao jinsi hawataki, unaishi nao hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi watu waende hivi hivi.
Kweli.
Na kuna watu wengine wanaishi naye ndio. Ila nafikiri tu kwa jinsi kama imebadilika blaza yetu, naweza nikasema ni vizuri sana, asante sana, labda anaweza kaishi na watu vizuri na hata wale wasanii ambao wako nao pale hakuna ambaye anaweza kumtokea.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuseme asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Na jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Mimi niwaambie tu wa support TV yetu, maana ndio TV ambayo inafanya vizuri, japokuwa Mambo yanakuwa yanazingua zingua, ila naomba tu watu support.
Ndio.
Subscribe, kulike na kucomment, kushare pia itasaidia sana, maana ndio TV ambazo zinatufikisha maeneo na kutusaidia kwa kila jambo.
Okay.
Yep.
Na jambo lolote lile kuambia watazamaji wa Tigers Music na wanaofuatilia muziki wa Tigers Music kuanzia sasa hivi mpaka hapo baadaye.
Mimi niwaambie nawapenda. Afu wazidi kusupport, na wale waliolala nawaambia tu waamke, kwa kazi ambazo zinakuja hapo mbele ni kubwa sana. Nitawafanyia vitu vikubwa, Tigers Music itafanya vitu vikubwa kama walivyotuzoea hapo nyuma, na sasa hivi lazima utakuwa vile na zaidi ya vile.
Kweli.
Yeah.